Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumetoka kwa mama na sasa tuko kwa watoto wake ambao ndio walikuwa kiunganishi cha sisi kumfahamu mama yao aliyekuwa na tatizo la sukari ambayo ilimpelekea mguu wake kupotea na kupata kidonda ambacho tumepambana na sasa anaendelea vizuri. Mimi ninapenda sana maua, kwa hiyo niliwafahamu hawa wadada kwa sababu wana deal na maua na maua yao kwa Mwanza yako tofauti kabisa. Kwa hiyo tukafanya mpaka tukawa ndugu, rafiki na mwisho wa siku tukaweza kumsaidia mama yao mzazi. Nitazungumza na moja kati ya wadada hawa ambao ni wafanyabiashara ya maua fresh. Yeah, Dapendo, hongera na kazi.
Asante sana Daflora.
Ehe. Leo ninaomba ua la ofa kwa sababu nimemponyesha mama. Kwa kweli leo hapa stoki.
Kwa kweli hapa lazima utoke na maua ya kutosha. Maana uhai wa mtu ni sawa na uhai wa maua. Kwa hiyo nitakupatia maua yako haya, ukayatunze wewe unayatizama unasema kweli nilienda kwa wale kina dada, nikawasaidia mama yao na sisi tumeshukrani yetu ni hatuna pesa tutakupa maua.
Nyumbani kwangu pana maua mengi sana na ukweli maua yangu yote ni nembo kutoka kwako. Na unakumbuka tuliwahi kuongea kipindi fulani ukasema unafundisha mabinti na vijana.
Ndio.
Bado unawafundisha?
Bado nawafundisha na kasoro leo, siku ya leo wengi wameenda kwenye kozi. Yaani wameenda kufanya kazi kwenye nyumba za watu zile.
Wanaenda nje.
Ujuzi waliopata hapa na kule wanaenda kufanya nini?
Kujiendeleza.
Kujiendeleza yeye.
Kwa hiyo kule wanaenda kutengeneza garden na nini?
Kutengeneza garden, kupanda majani, kuotesha maua ili na wao waweze kujiongezea kipato chao. Wako vijana wanne.
Hongera sana my dear.
Asante.
Nimefurahi nimetoka nyumbani kwa mama. Mama nimemkuta anaendelea vizuri. Yaani mama anaongea mpaka anatamani kulia. Lakini yote kwa yote ni nyie ndo mlisababisha mimi nikamfahamu mama. Kwa kifupi sana, mama alikuwa na tatizo gani kabla sisi hatujaanza kupambana naye?
Ndio. Mama alikuwa anasumbuliwa na tatizo la sukari. Sukari yake ilikuwa inapanda. Sukari imeenda inapanda kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 10. Baada ya hapo akapata malengelenge, alijikwaa kidogo tu kwenye mguu. Basi akauguza kile kidonda muda mrefu sana. Sasa tunashukuru madaktari wa Bugando waliweza kumhudumia vizuri mpaka ikafikia hatua akaona sasa hii mguu ulipofikia wakichelewa kuukata ina maana utazidi, kidonda kitazidi kupanda juu zaidi. Tukakubali wakamkata ule mguu mmoja.
Wakati mnaambiwa mama yenu anatakiwa kukatwa mguu, mlilipokeaje?
Tulipokea, hata yeye mwenyewe alipokea kwa mshtuko sana. Lakini baadaye madaktari walikaa naye vizuri chini wakamshauri, akakubali
Katika zungumza yetu mimi na mama, amesema Flora, ungekuwa umenifahamu zamani mguu wangu hata usingekatwa.
mapema. Ni kweli aliongea akasema, ningekuwa nimemfahamu huyu binti mapema nisingekatwa huu mguu. Kwa sababu hata huu wa pili na wenyewe ukaanza tatizo kama ule la mara ya kwanza. Lakini vidonda vilikuwa vinatoka vinakauka, nashukuru nilivyokuelezea, ukaniletea dawa ya kwanza akatumia, dawa ya pili ametumia. Akaja akapata tena kidonda tena, kikawa kikubwa zaidi. Ukaja na dawa moja ulimletea, sikumbuki jina lake, lakini ulinipatia dawa nikampelekea mama. Akatumia ndani ya mwezi mmoja, kidonda kilikauka. Kilikauka kabisa mpaka leo anakaa anaangalia ule mguu anasema, huu mguu umekauka kweli? Kaambia ndio umekauka.
Na alikuwa ameshaambiwa utakatwa tena.
Alikuwa ameambiwa na huu sasa ukizembea bado kidogo utakata na huu. Na ulikuwa na kidonda kikubwa sana yani.
Na kidonda kilikuwa chini ya mguu kimetoboka.
Ndio.
Na alikuwa anapata changamoto gani kwa nyie kumhudumia na changamoto ambazo alikuwa anapitia yeye?
Kwa kweli changamoto kwa upande wake yeye, changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa sababu ndio mguu alikuwa anautegemea kukanyagia chini. Huu mwingine ulikuwa ndio ule wa bandia. Kwa maana hiyo balance kubwa anategemea kwa mguu wa mkono mwingine. Kwa maana hiyo anashindwa kwenda kujisaidia. Ikabidi sasa tujichange change, mnanunulia choo cha kukaa kile anakaa nacho inakuwa karibu. Lakini baadaye hata kutembea akawa na hamu ya kutembea, akawa anashindwa na aliongezeka uzito. Lakini baadaye ya hapo ametumia ile dawa kilivyokauka, sasa hivi anaweza kutoka, anaenda kusali, anatembea hata kwa jirani kwenda kuwaona wenzie. Maana alikuwa hawezi kutoka mpaka wao ndo waje wamtembelee pale nyumbani.
Na alikuwa hawezi.
Na sisi tukitoka asubuhi anakuwa yuko bwadi na kalaba na wajukuu. Tunamletea wajukuu hao kukuchangamsha, akitoka shuleni unapita kwake kumchangamsha. Lakini pia anahitaji pia kuwa anatoka, anatolewa hata out.
Kwa kweli sasa hivi ameshakuwa, yani sasa hivi na anavyopenda maua. Kwa hiyo nadhani hata wakati anaweza akawa anakuja huku ana refresh, ameponyesha huo mguu, kwa sababu ule mguu ulikuwa unampa mawazo kwamba ukikatwa huu mguu mwingine mimi nitakuwa mgeni wa nani, nitabaki hapa duniani nikifanya, kwa sababu amekuwa rafiki yangu sana. Mara nyingi tumekuwa tukiongea, Flora, huu mguu ukikatwa mimi nitatembelea nini, nitafanya nini, na uzee umeshanisogelea itakuwaje? Lakini kusema kweli tumempambania mama huyu, ameweza kupona kidonda chake, na sasa tunakwenda sasa kuipambania sukari yake ili aache kutumia sasa dawa za hospitali, aanze kutumia habo ambazo zimemsaidia. Kwa hiyo unayetutizama sasa, kama una mgonjwa ambaye ana kidonda cha aina yoyote, tupigie simu. Pendo, kuna watu bado hawaamini kama habo zinasaidia, unawaambia nini?
Na washauri kwa kweli, habo zinasaidia. Zinasaidia hata si mwanzoni mama yetu alikuwa anakataa kabisa kutumia hizo dawa. Lakini baadaye alikuja kutumia hizo dawa na akaendelea vizuri. Kwa kweli yani kila siku kukicha nasema niitieni yule dada aje. Aje niangalie naendeleaje. Naambia mama tutamuita.
Daktari wake ameshanigeuza, wewe ndo dokta wangu.
Niitieni mwanangu aje. Akikaa ndani ya wiki moja hajamuona da Flora, nasikia hebu nipe simu hapo. Hebu mpigie Flora niongee naye.
Asante sana Pendo, kabla tujatoka, natamani wateja wako wajue unauza maua gani na maua yako unapata wapi na changamoto unayopitia pia.
Kwa kweli maua yetu haya kwa sasa hivi tunazalisha wenyewe. Zamani tulikuwa tunatoa nje ya mikoa. Kwa hiyo sasa hivi tumejitahidi na sisi tunaenda tunazalisha sisi wenyewe ili angalau tuweze kupata vipato vya kutusaidia. Ndio changamoto tunazopata sasa ni maji tu. Changamoto ya maji.
Si mmefunga mabomba?
Tumefunga ndio, lakini kwa mazingira yetu tulionao sasa hivi maji yanaweza katoka mara mbili kwa wiki au yasitoke kabisa.
Nimeona garden za wengi sana zimekauka. Wewe unafanyaje ili garden yako isikauke?
Nimejitahidi kuongeza miti kwa kweli. Unaona miti? Nimekuwa na kimvuli cha kutosha. Na maana hiyo najitahidi na ndani ya wiki moja ikitoka maji najaza kwenye mapipa. Unatoa kidogo kidogo unanyunyuzia nyunyuzia ili angalau majani yaweze kukaa vizuri.
Wewe ni mtu unayependa maua sana. Ulianzaanzaje?
Kwa kweli mimi nilianza kama wewe ulivyokuwa unakuja tu. Mimi napenda ili huo unanunua. Unaenda unanunua. Na basi na mimi nilikuwa kila nikitembea nje ya mikoa, nikikutana na maua kwenye bustani nashangaa, mwisho wa siku nikaanza kuwa nanunua. Naleta nyumbani. Nanunua. Baadaye nikasema hapana, siwezi kuwa nanunua tu narundika. Nikaamua kutafuta kitalu nikaanzisha.
Da, mimi usinishauri kuanzisha tena maua maanake nitazidiwa jamani. Niwe na wagonjwa, niwe na kituo cha watoto, lakini pia kuna chuo, lakini hakijatosha kuna Herbal Clinic ya DDF. Mtu huyu huyu mmoja, maua mimi nitajaza tu mle ndani. Pendo, kwa kweli nakushukuru sana kabisa.
Huo unayatizama.
Niwe tu nayatizama naridhika.
Pia ni furaha ya moyo.
Mimi siku hizi nagawia watu maua. Wakija Flora naliomba ile, naambia chukua.
Bure. Nauza.
Siwezi kuuza na leo naondoka na nini sasa? Kuna kitu naondoka nacho dogo. Dogo. Uje, ukuye. Ukuye, ukuye. Yeah, tuko kwenye garden kama hivi ambavyo unaona. Mimi kiwandani kwetu tumeotesha mapera, machungwa, mastafeli. Nadhani kwa wale ambao mmeshaona zile clip ninazoposti za kiwandani mmeona kuna machungwa ambayo yanazaa machungwa makubwa yakiwa usawa huu. Lakini kuna maembe, yani ndani ya miezi mingapi yanazaa Pendo?
Ndani ya mwaka mmoja na miezi 6.
Na machungwa yanachukua muda gani?
Pia hivyo hivyo.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Ndio. Naona machungwa yetu haya.
Oh. Na haya machungwa ni mbegu kutoka wapi?
Hii mbegu tunatoa SUA.
SUA Dar es Salaam.
Morogoro.
SUA ni Morogoro.
Chuo cha kilimo.
Oh. Mnatoa SUA Morogoro.
Ndio.
Oh, na unapata changamoto gani? Yakikua zaidi ya hapa sio hasara?
Sio sawa kwa sababu kwanza mteja anapenda akute kwanza limetoa matunda hapa hapa. Na kwa mfano umri uliofikia huu ni umri ambao tayari iko karibu kutoa maua na matunda muda wote. Naona matunda mazuri yamekomaa vizuri. Naona miti ya stafeli makubwa sana.
Na machungwa yake ni makubwa. Na stafeli inachukua muda gani kuzaa?
Hii miaka 3. Lakini kwa umri huu uliofikia hapa bado mwaka mmoja na nusu hivi. Siona imeshakuwa mikubwa bado kidogo inalingana na wewe.
Oh, kweli. Da, basi huyu anaitwa Pendo na tumetoka kwa mama yake na tunafurahi leo hapa anachukua maua yangu ya kutosha, nimeshamponyesha mama yake. Leo siombi, leo ninabeba maua na hanizui.
Unachagua leo.
Upo? Ya, kati ya watu ambao wanapenda maua kuna huyu dada. Nimekuwa nikimkuta hapa mara kwa mara, anakuja kununua maua. Mambo dia.
Poa.
Ehe, unapenda maua?
Napenda maua sana na mimi ni mteja wa hapa.
Na maua yao nayaonaje?
Ni mazuri sana.
Na mimi nyumbani kwangu nina maua yao ambayo watu wanakuja wanashangaa, haya maua yako Mwanza.
Ya, yapo.
Kwa hiyo wewe unachukua maua gani? Unayajua majina kweli?
Mengine siyajui, mimi nayapenda tu maua ya kitenge.
Wewe ni Mchaga.
Hapana, mimi Mnyaturu.
Mnyaturu umetoka wapi na kitenge? Kitenge wanapenda Wachaga na Wapare.
Nimeishi nao.
Ah, basi ndo maana. Na unasema unawaambia nini wateja wa Pendo wanaokuja kununua maua hapa?
Yaani nawasihi wasiende kununua maua sehemu nyingine, waje wanunue maua kwa Pendo. Ni maua mazuri sana. Yaani hawatajutia kwanza.
Mi kule kwangu ni msitu.
Hata mimi pia.
Unapenda maua?
Napenda maua, napenda hali ya hewa ya hivi. Unaona kokote jua, lakini ukifika hapa harufu nzuri ya maua, unapumzika, upepo mzuri, una shida gani sasa?
Unapumzika. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Rahma.
Mama Rahma, mpenda maua. Asante sana.
Asante kushukuru.
Okay, mtazamaji, huyo ni Mama Rahma ambaye amekuja na yeye ni mpenda maua kama mimi na ni mteja mzuri sana wa hapa kwa Pendo, lakini ukimwangalia sura yake hata mwenyewe inaonekana ni maua maua. Kwa hiyo wewe uliyeko Mwanza hujachelewa, njoo kwa Pendo kwa sababu anakutengenezea gadeni yako, anakushauri uweke maua ya namna gani kutokana na gadeni yako. Unajenga nyumba ya milioni 600, unakwenda kuweka maua ambayo ni mbambamba, ambayo unaingia kila nyumba unayakuta. Unakosea sana. Njoo kwa Pendo ili akufundishe. Yuko yeye na mdogo wake. Hey, mambo. Salma, mambo.
Poa poa.
Salma, unanipa zawadi gani? Hapa niko na Salma. Na Salma ni moja kati ya watoto wa mama ambaye tumemsaidia kuhusiana na sukari ambayo ilikuwa inaenda kumpelekea kupoteza mguu wake wa pili, na huyu huwa ananitaga maidada. Okay, maidogo, niko hapa. Unanipa zawadi gani leo?
Kwa jinsi nilivyokuwa naogopa mama kukatwa tena mguu wa pili, nitakupa zawadi ya ua zuri zuri sana ambalo yani ukikaa nyumbani na wewe utakumbuka, utanikumbuka mimi mdogo wako.
Kuna ua hapa ambalo sina kweli nyumbani kwangu.
Lipo dada ambalo wewe una.
Nionyeshe, nionyeshe. Jamani, nawashukuru sana, nimepata maua, yani nimepata zawadi ambazo ni za zaidi ya 200,000, lakini nimepewa bure. Hii ni heshima kubwa sana, na ukiangalia mama, dawa ambazo nimemsaidia nazo hazifiki hata 100,000, lakini angalia jinsi ambavyo mmeonyesha upendo mkubwa kwangu. Nasema tena asanteni sana.
Ila Daflora, niseme ukweli, dawa zako ni nzuri. Hata yule rafiki yangu mume wake alikuwa analewa analewa mpaka anajikojolea, lakini kwa sasa hivi ameacha pombe, analea familia vizuri na wanaishi vizuri na mke wake.
Wacha jamani, asante sana.
Kweli
Na nakumbuka ulimchukulia wewe mwenyewe dawa.
ndio nilimchukulia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi anarudi nyumbani.
Anarudi nyumbani tena mapema. Rafiki yangu ananishukuru kwa kweli, ananishukuru, ananishukuru sana, ananishukuru tena na tena.
Alikuwa anakunywa pombe gani?
Alikuwa anakunywa pombe zenye kiwango na ambazo hazina kiwango.
Na alikuwa analewa kuanzia saa ngapi?
Kwanza alipoteza kazi asubuhi tu, yeye ashaenda kunywa pombe. Kwa hiyo ila sasa hivi na kazi amerudishwa.
Aha. Thank you very much. Jamani, okay, mmemsikia? Yaani mmemsikia eh?
Ni wakati nakuja hapa kuchukua maua nilikutana na dada mmoja hapa, ni rafiki yao. Akawa analalamika mume wake anamtesa, analala nje, anakunywa pombe, anarudi nyumbani mikojo imemjaa. Kwa mimi nikawapa dawa. Alafu nilikuwa nimeshasahau kabisa. Ndo amenikumbusha hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana jamani. Siku ya leo imekuwa nzuri dada Pendo. Thank you very much. Umenipa maua ambayo siyajui hata majina.
Asante sana.
Asanteni sana, na mwambie sasa aende amtunze. Maanake unajua alikuwa kama alikuwa analewa sana, obvious alikuwa amedhoofika.
Kwa ujumla kwa sasa hivi wako vizuri, anamtunza. Ila tu kingine usinisahau kidonge. Kidonge kimenisaidia sana, uniletee kidonge tena nimalizie dozi.
Kimekusaidia nini? Kidonge kimekusaidia nini? Usiseme, ni siri yako. Okay, asante sana, sina la ziada kwa siku ya leo, lakini nasema tena Habo inafanya kazi. Na ukiona anzia hospitali, nenda kwa daktari, pima, daktari akwambia unaumwa nini, njoo na cheti chako, na usiache kutumia dawa zako za hospitali, kwa sababu hizi habo zetu hazina shida unapotumia dawa zako za kutoka hospitali. Kudos nyingi sana. Yani leo nimetoka hapa nimenona. Nimepewa maua, nimepewa mawe ya kupambia kwenye maua.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.